Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo tarehe 1 hadi tarehe 5. Kwa hiyo huna sababu ya kulalamika ya kwamba umekandamizwa, njoo na watu wako kwa ajili ya kuhakikisha unapata haki yako. Kwa hiyo niombe sana tuitumie hii fursa, na fursa hii itatusaidia kupata elimu pia juu ya haki zetu, wajibu wetu na nafasi tulionayo katika kutenda haki katika jamii tulionayo. Usipokuja hapa, hata ukitulaumu, Mungu naye atatutetea. Mahakama oye! Kama tumetoa fursa hii na majaji wote mko hapa, mahakimu wapo hapa, magereza wapo, polisi wapo, wadau wote wamekubali kuja hapa, mpaka na kituo cha uwekezaji wamekuja hapa. Alafu wewe mwananchi umeacha au hutaki kuchukua hatua ya kuja, ukitulaumu manake unatuonea tu. Lakini ukifika hapa utapata nafasi ya kuelewa nafasi yako, utaelewa nafasi ya mahakama. Na tulivyoongea na jaji mfawidhi ni kwamba hata yale yanayohusu mahakama naye atayachukua na kujitathmini, kuona mwenendo wa mahakama ukoje, yapi tunayolalamikiwa, ili kujipanga kuboresha, ili mwakani tena tuwe tumepiga hatua kubwa kama ambavyo tunanufaika na kufurahia matokeo ya mwaka jana kwa kazi kubwa iliyoweza kufanyika. Kwa mimi nawaunga mkono na tuko pamoja nanyi kuhakikisha kwamba katika kuadhimisha hii wiki ya sheria kwenda kwenye kilele cha tarehe 6, basi tutakuwa na idadi kubwa ya wananchi ambao watakuwa wamepata huduma na hatimaye kupata mafanikio makubwa sana. La mwisho, bila kuwachosha, nafahamu tumemaliza zoezi lililokuwa limetolewa na baadaye tukaongezewa siku kwa ajili ya kujisajili kwa alama za vidole katika simu zetu. Lakini naomba kwa taarifa wananchi wote ya kwamba zoezi hilo linaendelea. Linaendelea kwa nafasi yako. Maanake ukitaka kununua simu mpya, unataka kujisajili, utapita kwenye process zote. Kama unahitaji kitambulisho cha NIDA, ni wakati wako mwafaka wa kuchukua kitambulisho cha NIDA ili uweze kusajiliwa kwa alama za vidole. Ni muhimu sana usajili huu kwa mustakabali wa usalama wa taifa letu, mustakabali wa usalama wa mali zako, ikiwemo na simu yako mwenyewe. Nilikuwa najaribu kuwaza kwamba kuna watu wana password kila pahala. Na hakika kwa majaji hamhangaiki kuwa na password, hata kwa mahakimu sidhani. Lakini kuna mtu ana password mpaka kwenye group la WhatsApp ana password zake. Kwenye picha kule nako, ukienda kwenye profile picture kule nako kuna kila pahala. Na hizi password zote hizi tafasiri yake ni kwamba unalinda na usiri wako wa vitu vyako. Lakini sasa unaweza kufanya hivyo vyote, simu yako kama haijasajiliwa, hata ikiibiwa, utaenda polisi, watakupa loss report. Itakuwa ni kazi kuitrack hiyo simu. Lakini pia wako watu wanatufanya na kutumia fursa hiyo kufanya uhalifu. Jambo moja siwezi kulisema hapa kwa sababu liko mahakamani tayari. Wako watu wameshafika hatua ya kuact kama yeye ndio msaidizi wa mkuu wa mkoa, mwingine ameact kama yeye ndio rasi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wamefanya kazi wakashirikiana na watu wa TRA, wakashirikiana na baadhi ya watu ambao sio waaminifu, wameenda kutapeli watu zaidi ya milioni 57 wakisema hizi tumetumwa na mkuu wa mkoa. Kuna wengine wanapiga simu, anaigiza mpaka sauti, hii ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa sisi wenyewe ofisini kwetu tunashuhudia watu wanafanya utapeli, na wengine tumewafikisha kwenye chombo cha mahakama tukiwa na imani ya kwamba haki itatendeka. Hasa simu zinatumika kwa matumizi mabaya. Kama hatujasajili simu zetu, maana ni hatari. Asikio uliposema kwamba wanazima, kuna watu wakasema kumbe hata simu zenyewe hawajazima, mbona kwangu inaendelea? Yaani mtu anafurahia kwamba simu yake haijazimwa. Naomba kuwasihi tena, zoezi hili halina manufaa kwa serikali tu, bali lina manufaa kwa kila Mtanzania. Jambo la pili ambalo naomba kutumia fursa hii kuwaomba, Mheshimiwa Rais alizindua pasipoti na akatoa ukomo wa matumizi ya pasipoti za zamani ili watu wote tuwe na pasipoti mpya. Na mwaka uliotangazwa ni mwaka huu ndio mwisho. Na wasihi tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tusisubiri uende kwenye ubalozi kuomba visa alafu naambiwa pasipoti hii haitumiki.
Au ufike airport uambiwe pasipoti hii haitumiki. Utaanza kuona watu wa migration wanakunyima haki yako, utaanza kuona usumbufu. Lakini vyema tukachukua fursa hii kuitumia nafasi hii kabla ya kuingia kwenye mgogoro wowote ule. Kwa kama kuna mtu ambaye hajapata pasipoti yake mpya, nendeni uhamiaji, na siku hizi wamebadilisha mifumo, mitandao inafanya kazi, unaweza kudownload fomu yako online ukajaza, na kama una pasipoti yako ya zamani ndio nzuri zaidi, unaonyesha na namba yako ya pasipoti, taratibu ziko wazi, unapata pasipoti yako mpya, unaendelea na maisha. Tusisubiri mpaka dakika za mwisho tukajazana kwenye ofisi za umma, alafu baadaye tukasema watumishi hawatuhudumii, wana lugha mbaya, kumbe na sisi wenyewe ni chanzo cha kuleta mgogoro na usumbufu. Jambo la mwisho katika hilo eneo ni kwamba tuna jambo muhimu sana ambalo linahusu uhuishaji wa taarifa katika daftari la mpiga kura. Hili jambo linawasihi sana wananchi. Uhuishaji wa hizi taarifa ni muhimu sana ili upate haki yako ya msingi Oktoba mwaka huu 2020 ya kuchagua viongozi kuanzia madiwani, wabunge mpaka na rais. Tunafahamu ya kwamba mji wetu ulivyokaa, kuna watu wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wengine wamejenga nyumba zao, wengine wamehama kikazi, wengine wamehama kwa sababu ya pango, wengine ndio wamekuja mjini, wametoka kwenye baadhi ya mikoa mingine. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi kuanzia tarehe 10 mwezi huu wa pili mpaka tarehe 16 mwezi wa pili tutakuwa na zaidi ya vituo 1600 kama sijasahau vitakavyotumika kwa ajili ya kuhuisha taarifa zako. Kwa naomba sana wananchi, hata wale ambao wamepoteza kitambulisho cha kupiga kura, ndio wakati wako wa kurejesha taarifa zako, upate kitambulisho chako, kuhakikisha kwamba tarehe inapofika uchaguzi huna hofu yoyote ile. Jambo hili ni muhimu pia, kwa sababu mwisho wa siku watu wataanza kulalamika kwamba tunanyimwa haki ya kupiga kura, tumenyimwa vitambulisho kwa sababu tu ya kutokutimiza wajibu wetu. Nirudie tena, tusipende kufanya mambo dakika za mwisho, tusipende kufanya mambo nyakati za mwisho. Kwa hiyo naomba kuwatangazia kuanzia tarehe 10 mwezi huu, leo tarehe 1, maana zimebaki siku 9, tume yetu ya uchaguzi ipite iweke vituo zaidi ya 1600, na tumeongeza vituo kwa sababu vilikuwa vituo vichache, vimeongezwa vituo kuhakikisha kwamba wanafikiwa wananchi. Na hizi ofisi ziko kuanzia kwenye serikali ya mitaa, kwenye mashule, kwenye baadhi ya maeneo, hata kwenye vituo vya afya, kuhakikisha kwamba unafikiwa katika maeneo unayoishi. Jukumu lako ni kujitokeza na kwenda kuhakiki taarifa zako. Kwa yule mtu ambaye hajahama, hajapoteza kitambulisho, yuko pale pale, hana shida yoyote ile. Lakini kwa yule ambaye ameingia umri wa miaka 18 mwaka 2015 hakujiandikisha, ni fursa yake ya kipekee kwenda kujiandikisha. Na hata wale ambao anatimiza tarehe ile ya uchaguzi ndio mwaka unatimiza miaka 18. Sasa kuna mwingine sasa hivi ana miaka 17 na miezi labda 9. Mwingine ana miaka 17 labda na miezi 11 au miezi 3. Ukipiga mahesabu yako vizuri, tarehe ya uchaguzi 2010, 2020 itakayokuwa imetangazwa na tume, alafu kajua siku hiyo ndio unadondoka miaka 18, maana siku hiyo una haki ya kupiga kura. Tume ya uchaguzi inakupa nafasi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho chako. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kwa sababu ni muhimu pia kukumbushana ili tunapokuja kwenu mahakamani tuwe na kumbukumbu pia kwamba upande wa serikali na sisi tuifanya jukumu letu. Sasa wakati mwingine wakifika pale wanasema hapana, serikali haikututaarifu. Kwa naomba itumike kuwa ni tangazo rasmi. Tena imeitangaza siku ya uzinduzi wa wiki ya sheria. Tena imetangaza wakiwepo watu wote wanaosimamia sheria na wadau wake. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 107A, mahakama ndio inatoa haki. Na haki hiyo na mimi nimeitumia kuwatangazia wananchi ya kwamba daftari la kupiga kura Kuuisha taarifa zetu linaanza tarehe 10 ya mwezi wa pili hadi tarehe 16. Wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam tuchukue fursa hiyo. Viongozi wa dini tuwahamasishe watu wetu, viongozi wa vyama vya siasa tuwakumbushe wanachama wetu, viongozi wa vilabu vya mpira tuwakumbushe wapenzi wa mpira, na kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tumejitokeza, tumeuisha daftari hili, tuna taarifa sahihi ili kila mwananchi apate haki yake ya msingi ya kumchagua kiongozi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, kuanzia ngazi ya mtaa, kuanzia ngazi ya kata, jimbo, hatimaye na taifa. Mheshimiwa Jaji, nimesema mengi, nisingependa kuwachosha, lakini nishukuru sana sana sana. Leo imekuwa siku njema, nimefurahi kuwaona majaji wakifanya mazoezi, na hii kwangu ni historia mpya, sijawahi kushuhudia jaji akifanya mazoezi. Nafikiri ile zoezi lile la kuchuchumaa lile lilikuwa ni gumu, lakini tumepambana nalo kama vile tunaokota faili. Kwa ni matumaini yangu ya kwamba mazoezi haya, Mungu akituwezesha, tutaweka utaratibu mzuri, na mahakama imetuwekea msingi angalau kila mwezi basi kuwe na siku ya kufanya mazoezi na hatimaye kuweza kuimarisha miili yetu na kujenga mahusiano, upendo na umoja katika mkoa wetu. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi nimezindua wiki ya sheria katika ujumbe wetu mkuu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja na wajibu katika kuendeleza biashara na kukuza uchumi wa taifa kufikia malengo ya 2025 uchumi wa kati. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.